Baada ya mwigizaji Wema Sepetu kurudi tena kwenye headlines baada ya kufanya maamuzi ya kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kurudi tena CCM, na baadaye watu kumjudge na kuongea mengi kuhusu maamuzi hayo aliyokuwa ameyafanya na kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo Disemba 5, 2017, Wema Sepetu karudi tena kwenye headlines kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kupost picha ya ex-boyfriend wake Louis Munana ambaye walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi kifupi na baadaye kuachana. So kutokana na hiyo picha na caption imezua maneno mengi kwenye mtandao huo wa Instagram kutoka kwa mashabiki baada ya Wema Sepetu kuandika, "If missing someone is a crime, then I want to be wanted. A blessed Tuesday to you all. One of my favorite pictures. I do not allow any opinions. Thank you very much." Akimaanisha kuwa kama kummiss mtu ni kosa, niko tayari kutafutwa. Na watakia Jumanne njema. Hii ni moja kati ya picha zangu ninazozipenda. Siruhusu maoni yoyote. Asanteni sana. Kama ulikuwa haumfahamu Louis Munana, basi nikufahamishe tu kwamba alishawahi kuwa mshiriki wa Big Brother Africa kutokea Namibia mwaka 2014 akiwa pamoja na Idris Sultan, na baadaye Idris kuibuka mshindi kwenye Big Brother. And right now Louis Munana ni mwana mitindo nchini kwao Namibia. So kwa story kali na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na Ayo TV na tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.